Tarudi tena duniani. Nilitamani muda usimame, dakika zisiwe mwisho wetu, lakini mikono yangu ilikupoteza na machozi yakawa urithi wangu. Kifo, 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 mbona umetwaa?
Kila siku ananiambia mimi kiziwi, kweli mimi sisikii. Ee Mungu nisaidie. Nimekutana hadi na rafiki yake baba JB, anisikii mimi. Da, Mungu nisaidie.
Mdogo wangu, umeosha kweli vyombo?
Ndiyo.
Vimetakata?
Ndiyo.
Sio kuwa kunafunza. Haya bana, sanduku. Sanduku.
Sanduku.
Sanduku. Sanduku. Sanduku. Sanduku. Mbona mawazo? Kuna shida gani leo? Mbona mawazo sana?
Dada Chaupele, umesahau kama huyu kiziwi.
Ah, nimekumbuka kweli ni kiziwi.
Dada, njoo nikuoneshe kiziwi ninavyoongea naye.
Haya.
Kumbe unanielewa. Kumbe unanielewa. Sasa nimepata ananielewa, maana nateseka sana. Mi nilikuwa mzima, nilikuwa mzima mimi. Ewe shoga yangu Chaupele.
Nimelala wapi? Na uhakika jana nimelala ndani. Kweli hii dunia wanasema uchawi upo, usimdharau mdogo wala mkubwa. Nina wasiwasi kabisa yule bwana mdogo wa jana, nimelala ndani na uzuri wake jana sijalewa. Haki ya Mungu kabisa, nakwambia jana sijalewa. Je, ningelewa? Namfuata mimi, namfuata yule bwana mdogo, namfuata na uhakika kabisa ni yule yule bwana mdogo. Yani tambua, yani haki yangu nakwambia atanitambua yule mdogo.
Wabongo.
Alafu huyu si ndio nilomwona kwenye Mortal Kombat.
Ndio wenyewe ya movie
Ndio
Ah, huyo ndio anamuita Sub Zero.
kali sana. Hiyo.
na God Zero sijui God Amisa.
Halo da.
Scorpion.
Konlai sijui Konlao.
Sema Sub Zero hapo.
Halo, hiyo nzuri.
Ila mimi pa shemeji yangu nampenda yule.
Nilichompendea hapo.
Unajua pa shemeji yangu zao mimi nampenda yule.
Halo.
Sema tu ndio.
Acha.
Ila ya maisha tutafute pesa kwa
Maisha magumu sana.
Halo.
Nampenda sana shemeji yangu. Kaza domo zege kashakufa. Yaani shemeji yangu bwana anamlilia domo zege, yani yule kilo 8 yule. Anamlilia sana, mtu kashakufa kwa yupo kwa Mungu, kama ana mizambi yupo motoni, kama ana dhambi yupo peponi. Analilia wakati mwenyewe mwanaume nipo shemeji yake. Sasa kwa sasa
Hata mwenyewe nipo hapa.
sema mwanangu, wewe na yule demu wako mna kazi sana.
One nini sasa anataka tuharibiane bahati, wewe upo kivipi?
Sasa kwani mimi shoga?
Acha hivyo sasa.
Mimi si mwanaume jamani.
Hata mimi hapa sina hata
Wewe mwanaume.
Simba.
mwalimu.
Eh.
Maisha bila kutafuta pesa unadhalilika.
Halo.
Kwa kweli uzipate. Ukizikosa tafuta maisha.
Ah, watu da.
Maisha.
Utabaki kuwa kama wale tunawaona kwenye TV lakini wanaona kwa macho.
Songo wangu kwa darasa la 4 tu. Ila
Na yule Balamadi naye si bora kasoma.
Balamadi ndo kabisa. Balamadi ndo kabisa.
Nini mwanangu yo movie kali. Hivi naitwa
Mjomba vipi hapo Dar es Salaam huyu? Mjomba vipi huyu?
Mwenyewe simjui.
Mbona mbona sana kuangalia sana mjomba mwenyewe je?
Vipi sasa? Vipi hapa? Hey.
Bro, mimi simuelewi, afu mimi simjui, afu bro ndio kwa haja sijui simuelewi, mbona anaangalia sana.
Wa bro. Wa bro. Ando majungu wenyewe. Ando.
Oh, angalia vizuri jana na polisi huko.
Alishakuwa atafuta kupigwa bakola.
Kwanza peku peku, si mtu mzima huyo.
Wewe.
Anakuonyesha kidole cha nini je?
Nye.
Hata movie zetu hapa.
Embu. Kaeni mnyamaze nyinyi. Hamjui chochote. Nyinyi watoto wadogo.
Nyamazeni, sio watoto wadogo.
Jamani.
Watoto wadogo da dharau hiyo.
Yaani da, huyu anadharau kweli huyu.
Yeah.
Sasa watoto wadogo.
Sisi tena tukamkokoa je.
Wewe.
Ngoja tusikilize sikia anaongea nini.
Bwana mdogo. Umejaribu kunilaza nje mie.
Sana kulaza nje akati mtu mzima sasa atakubebaje mtu kakonda je?
Sasa mtu angalivyokonda sasa na
Anakube ndio mbili zenyewe
Sikilizeni wadogo zangu, sikilizeni,
yaani
vya mshindo bwana.
sikilizeni wadogo zangu, sikilizeni, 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 sikilizeni.
Nenda bwana umekunywa pombe ah.
Nyie hamjui kitu chochote.
Nenda bwana. Ah, ndio sasa tujui sasa.
Ila mimi nampenda data wadogo zangu. Huyu mtu mnaokaa naye.
Data sasa unatupa data bila MB.
Huyu sio mtu mzuri. Huyu sio mtu mzuri.
Pacha yetu familia huyu.
Pacha yetu, familia. Mtu mzuri sio vipi mbona mtu mzuri angalia nilivyokuwepo.
Mnabisha? Ah, mnanibishia mie?
Ndio.
Mnanibishia mie?
Ndio.
Sasa sikilizeni, huyu sio mtu mzuri.
Mjomba umekunywa pombe.
Huyu popo huyu.
Mjomba zinakusumbua. Mjomba.
Sasa sikilizeni, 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 mimi nimpeni data wadogo zangu.
Asubuhi asubuhi
Jana mimi natoka zangu hivi, tumekutana wapi? Mtoni pale. Unaona? Baada ya kukutana mtoni, oya kanipiga bonge la jicho, nikajichanganya. We mdogo vipi? Unaona, ushaelewa?
Eh.
We vipi hivi na hivi? Oya, mnasikia wadogo zangu?
Asi tunasikia.
Sikia mdogo wangu, sikia mdogo wangu Juma. Oya nyewe sikilizeni, huyu hapa sio mtu mzuri. Jana mie, unaona tumejibishana. Oya vipi vipi? Oya namna gani vipi?
Oh, unajua shida itakuwa kufananisha.
Sikia mdogo wangu, mimi namjua huyu hapa.
Da.
Yaani familia yote ni wachawi.
Bro jau sana, bro jau.
Huyu mdogo unajua vipi huyu mdogo mchawi.
Hii wachawi.
Wachawi.
Eh.
Sasa tunakaa naye miaka mingi kabisa familia.
Mwenyewe hamjui. Mwenyewe hamjui huyu mdogo mchawi.
Familia
Unaona?
Itakuwa na
Huyu mchawi mdogo.
itakuwa na
Oya, oya nyewe sikilizeni, mkataeni.
Hii ndoto.
Nakwambia, oya sikia, wewe, wewe sikia.
Mimi siamini hii ndoto, ngoja. Hii kweli.
Sikia, sikia, sikia. Sikia, sikia. Uliwafanya yote mimi najua.
Mjomba umekurupuka mjomba.
Mimi kanilaza nje. Mimi namwambia nini?
Sasa mtu atakaje nje bwana.
Haki ya Mungu nakwambia.
Amekunywa sasa nakulazaje nje
Ah, mnanibishia.
Mpaka mimi na
naye?
Ah.
kabisa.
Dogo mnanibishia.
Amna kitu. Bora nyamaze nikiongea nitaonekana taila, bora nyamaze.
Familia bwana.
Nikiongea nitaonekana
Bongo wewe.
Bongo vipi wewe mdogo wangu?
Yakatika wewe mzee.
Kama apita sasa anakunywa
Ya.
Ah, dogo vipi?
pombe hata anafanya mchana.
Uko chapiga mkoja Firauni.
Wewe nenda babu.
Mjomba, tunakuchakaza mjomba.
Au vipi huyu?
Nyie.
Mjomba.
Oya sikia, sikia, sikia.
Umetinga. Sura usione ya mama ina mambo makubwa.
Hapo au
Nyie msibisha dogo zangu nyie.
Mjomba umetinga.
hapo au
Oya alafu wewe.
Mjomba.
Oya, oya, sikia. Oya, sikia.
Tangazo, tupate tangazo kidogo kutokana na dawa ya viboko ya vitambi. Tumsikize huyu dada tuweze kujua mengi zaidi.
Hello my beautiful customers wa Fetilicious Kiboko ya Vitambi. Happy New Year! Tunashukuru sana kwa sapoti yenu ya mwaka mzima, tangia mwaka umeanza mpaka tumemaliza, mmekuwa mmetusapoti sana, tunashukuru sana. Sasa leo tena niko na product yetu ya Fetilicious Kiboko ya Vitambi. Product yetu hii ni asilia kabisa na imethibitishwa na mkemia mkuu kwa uthibitisho wa umakini kabisa, yani haina madhara yoyote. Product yetu hii inatumika kwa jinsia zote mbili, wa kike na wa kiume. Kama unavyoniona mimi nimetumia product hii na bado niko na shape yangu.